Wakenya wana matumaini kuwa bei ya unga itaendelea kushuka kama alivyoahidi Rais William Ruto kwenye hotuba yake hapo jana. Lakini ukaguzi wa runinga ya Citizen umefichua kwamba bei ya mahindi pamoja na unga aliyotangaza rais hapo jana haiambatani na hali ilivyo katika maeneo mengi humu nchini.
Huku gharama ya maisha ikiendelea kupanda, hotuba ya rais ya Alhamisi ilionekana kuleta matumaini kwa Wakenya. Kulingana na rais, gharama ya chakula cha msingi cha taifa, ugali, mahindi au unga unaendelea kushuka bei.
A 2 kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. The famous gorogoro of maize is selling at between 60 and 75.
Katika baadhi ya maeneo, bei ya unga imepungua.
Na kwa saa hii bei ya mahindi iko chini sana, kwa hivyo inatulazimu sisi kuuza bei ya 100 kwa gorogoro moja all per tin.
Kwa mahindi sasa zimeshuka, bei imeshuka, tunachukua kwa mkulima na 3,500.
Hata hivyo, katika maeneo mengine nchini, bei ya unga hairidhishi. Katika mtaa wa Kawangware hapa jijini Nairobi, Mama Winfred Makau anatayarisha mahindi yake ili kuyauza. Anatueleza kuwa bei ya mahindi imeshuka kidogo katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Katika duka kuu lililo karibu, bei ya unga imeshuka kidogo, ila kwa kutegemea aina.
Sikuona kama alisema ukweli kwa sababu kilo moja peke yake ndio inatoka, na kilo moja ni kilo moja, sio gorogoro. Gorogoro ni 170, 160, 150 na 140.
Tuseme hii ya bei rahisi quality yake ni duni. Ni unga ambayo watu ambao wako na pesa hawanunui.
Hali ni sawa na hiyo jijini Kisumu. Wachuuzi wanatueleza kuwa wanajaribu kudumisha wateja kwa kuuza mahindi kwa bei ya sasa ya sokoni.
Asisema hata ni 100, ni 200. Sasa customer akikuja, usikuje unauliza ti mahindi ni 50 bob. We unakuja tu ukibeba 200 kwa mkono.
Wakulima wanatuletea na 120, sisi tunauza na 150.
Wafanyabiashara wamesema mavuno ya msimu uliopita yamepunguza bei ya mahindi, lakini vipo vikwazo vingine vinavyowarudisha nyuma.
Sana sana kama mahindi wenye wanatoa nyumbani huko wanatoa na bei ya juu, sababu nauli wameongeza bei, wanabeba na 500 kwa gunia moja. Wakinunua mahindi huko nyumbani na 130, itabidi wakuje watuusie na bei ya juu. Sisi tunauza mahindi 170.
Mati petroli itaenda mpaka 300, I doubt itaendelea na bei ya kupanda. Kwa hivyo hizi kushuka ni kidogo, inashuka tu kwa muda kidogo alafu ipande.
Wakenya wana matumaini kuwa bei ya unga itaendelea kushuka kadri mavuno yanavyozidi kuongezeka. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.